Siku zote wanasemaga mapenzi hayana umri, yani hakuna kitu ambacho kinazuia watu kuwa pamoja eti ni kwa sababu labda ya huyu ana miaka mingi kuliko mwingine. Sasa kuna hii hapa story ambayo kiukweli kabisa ilikuwa imeteka headline za mitandao mbalimbali kuhusiana na bibi mwenye umri wa miaka 61 kutoka Rome, Georgia, Marekani, na mume wake ambaye ana umri wa miaka 24 anaitwa Kuran McCain. Huyu bwana ni kwamba ni story ambayo kiukweli imewateka watu wengi sana kwa sababu ni almost wametofautiana umri wa miaka 37. Yani huyu bibi yeye amempita mume wake miaka 37, na ukiangalia ni kitu fulani hivi ambacho lazima kiwashangaze watu wengi. Hatujazoea kuona vijana ambao wana umri mdogo kukubali kuoa kabisa. Wengi wakuwa wanapendaga vimtelezo vya hapa na pale na nini, wanakuwa kwenye mahusiano, lakini mpaka kufikia ndoa inakuwaga kidogo ngumu. Sasa huyu jamaa mwenye umri wa miaka 24 yeye amemuoa huyu bibi mwenye umri wa miaka 61, na tayari licha ya kuwa kuna pengo la umri huu ambao wameweza kupishana, lakini tayari wawili hao wanasema wameanza kufanya mchakato wa kutafuta mtoto. Yani bibi mwenyewe yuko radhi kupata mtoto. Wawili hao wanasema wamejaribu kutafuta mtoto kwa njia ya kawaida na hawajafanikiwa kwa sababu pengine labda ni kutokana na umri ambao yuko nao huyu mwanamke tayari umeshakuwa mkubwa sana. Kwa hivyo pengine uwezo wake wa kuweza kushika mimba huenda ukawa ni mdogo sana. Lakini kwa upande wao hawajakata tamaa, wanaangalia mwanamke atakayekuwa tayari kufanya kwa njia ya kupandikiza, yani wapandikize mimba alafu waingie naye mkataba kwenye swala hilo. Na tunafahamu hili ni jambo ambalo linawezekana. Wanasayansi ama madaktari wale mabingwa kabisa walishafanya utafiti na ni jambo ambalo ni la kawaida sana, yani kupandikiza mimba kwa mtu mwingine and then mtoto anakuwa ni wa kwake, na hii inakuwaga ni kwa makubaliano kabisa. Kuran McCain na mkewe mama wa watoto 7 na wajukuu 17 walikutana kwa mara ya kwanza mwaka 2012 wakati wote wakifanya kazi katika eneo moja la chakula, kipindi ambacho Kuran alipokuwa na umri wa miaka 15 tu. Yes. Sio kwamba huyu bibi hajazaa, yani ni kwamba wanahitaji mtoto wa pamoja sasa, wa ndoa ambayo ameifunga sasa hivi tayari, lakini ana watoto 7 na watoto wake hao wamemletea wajukuu 17, lakini kwa upande wake yeye bado anaangalia kumzalia mumewe huyu Kuran ambaye wamefunga ndoa akiwa na umri wa miaka 24 tu, which is kama kitu ambacho hukifahamu ni kwamba walikutana tangu ambapo Kuran huyu akiwa na umri wa miaka 15 ndipo ambapo walianza kufahamiana mpaka kufikia hii sasa hivi ana miaka 24 wameweza kufunga ndoa. Hebu drop your comment na uniambie ni kitu gani ambacho kwako unaona kinakushangaza zaidi. Mimi naitwa Mrado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia itakuwa vyema kama utatufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.